Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyangu vyote vya JPTV habari za uhakika. Leo nimekuletea zile tuzo za Trace Music Awards zifanyika huko Zanzibar siku ya tarehe 26 Februari mwaka 2025. Trace Music Awards waliamua tuzo hizi mwaka huu wazifanyie hapa hapa nchini Tanzania katika visiwa vya Zanzibar. Wasanii kibao walihudhuria tuzo hizo, wale waliokuwa nominated na ambao hawakuwa nominated, lakini walikwenda kwa ajili ya kuwatia moyo na kuwapa support wasanii ambao wamekuwa nominated katika tuzo hizo hapo. Na kama haukupata bahati ya kuwajua, basi video hii hapa pembeni itakuonesha, utasikiliza hapa ni wasanii gani ambao walikuwa wanagombea tuzo hizo, na nani kapata nani kakosa. Baadaye nitakuletea video hiyo hapo. Hii hapa ni JPTV habari za uhakika. Mimi naitwa Director Almasi, nyuma ya kamera Juma Musa Ngwea. Nianze na habari ya kwanza kabisa bwana, leo katika ile ni blue carpet pale, niseme si red carpet pale, nimeona wasanii kibao wamepita pale, wameshine wameshine wameshine, lakini nikimwangalia Harmonize bwana, nguo aliyovaa hapana bwana kwenye kuvaa bado, lakini amepita D Voice katika blue carpet hapo, angalia nguo yake, suti fulani to suti puto juu kavaa puto puto sijajua ni nguo ya aina gani hiyo kavaa, lakini mimi napenda kuita suti puto. Bila kumsahau RJ the DJ alikuja naye amevaa kimaski fulani hivi, jinsi nini kama unavyomwona anavyoshine hapo, ya amevaa nguo fulani hivi. Hiyo maski ni ya jamaa mmoja anaitwa Rey Mysterio wa WWE. Naona naye ameivaa hiyo maski yake kama ilivyo kawaida yake kwamba akiwa yuko live huwa anapenda kuvaa maski. DJ Kimaski. Yeah.
Kwenye mavazi mmeniangusha. Red blue carpet kiukweli Tanzania bado hamkuwa kivutio. Wageni wenzenu wa Nigeria wanavaa. Rwanda ile iliyofanyika Trace walivaa watu.
Hii hapa ni JPTV habari za uhakika. Mimi naitwa Director Almasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare. Vile vile usisahau kwamba Diamond Platnumz bana katika visiwa vya Zanzibar amebeba mandinga yake yote, Simba 1, Simba 2 na mengine Rolls Royce ameipeleka kule Zanzibar. Yaani magari yake yamekuwa kama ni maonesho. Ameyapaki pale nje kabisa, ameyapaki magari yake, yani kana kwamba ukiingia tu katika visiwa vya Zanzibar ni lazima uanze kuona magari yake yaliyoandika Simba Simba Simba. Ametisha, ametisha. Lakini nimuulize swali, hivi kama na wale wasanii wa Nigeria wangeamua kuja na magari yao yale ya kwake tungeona ni vigari fulani hivi kama vya ST. Asante sana. Hapa JPTV habari za hakika. Mimi Dr. Almas, nyuma ya kamera Juma Musa Ngwea. D'banj baada ya kuja Tanzania alisema kwamba Diamond Platnumz amempa jina lipya kabisa na amemuita Nyerere.
Diamond Platnumz. Comment ça va? He gave me one special name and it's the meaning for me that is even more important. Nyerere.
Mimi kama Mtanzania mzalendo mwenye nida niseme kwamba Diamond Platnumz umekosea. Diamond Platnumz umekosea kumpa D'banj jina la Nyerere. Nyerere alikuwa ni mpigania uhuru na sio vizuri kumpa msanii wa Nigeria hilo jina la Nyerere. Unampa D'banj jina la Nyerere, hayati baba wa taifa, unampaje jina msanii wa Nigeria Nyerere? Sikujua una maana gani, labda ujitokeze kwenye vyombo vya habari na kufafanua ilikuwaje kuwaje mpaka D'banj ukampa jina la Nyerere. Uchao mwingine haufai bwana. Nyerere sio jina la kumpa mtu, ni mtu. Asante sana. Kingine niseme kwamba wasanii ambao walipanda jukwani na waliua, Harmonize aliua balaa, Diamond aliua balaa, lakini kuna Zuchu aliua, Yemi Alade, Rema, ila kuna msanii kama Fally Ipupa alipanda jukwani lakini alipooza sana sababu aliimba live band. Msanii kama Marioo alipooza sana, lakini baadaye show ikaja kuchangamka baada ya kuja kuimba na Bin kutoka Kenya kidogo akaamsha jukwaa. Ila niseme kwamba kwa wasanii ambao mko Tanzania na wasanii mko Kenya, East Africa nzima pamoja na kutoka Nigeria, Bini bwana ni msanii na anaweza. Msanii anayejiamini, hana stress.
Safi sana. Kikubwa zaidi ambacho mimi kimeleta siku ya leo ni watu wanamuongelea sana Alikiba. Alikiba amekuwa mkubwa kuliko tuzo za Trace. Trace, mna kitu cha kujifunza hapo. Mna kitu cha kujifunza. Bwana Alikiba, baada ya watu kupewa utaratibu inavyosemekana sasa, baada ya kuongea hapa nitamwachia Juma Lokole aseme sababu ya Alikiba kuondoka. Juma Lokole na kazi amesema kwamba wasanii wengi walipewa dakika nyingi nyingi za kuperform jukwani, kama Rema na Diamond walipewa dakika nyingi za kuperform pale jukwani, lakini wasanii wengine walipewa dakika 5 5. Kati ya wasanii waliokuwa wamepewa dakika 5 5 alikuwa ni Alikiba, naye pia alipewa dakika 5, kitu ambacho yeye hakukubali. Ni kwa nini umpe dakika 5 msanii mkubwa kama yeye ambaye amejiandaa kuimba na live band? Baadaye akamwambia kama muongeze dakika mimi naondoka zangu kwa sababu mimi nimejiandaa vilivyo. Kwa nini wasanii wengine labda wape dakika 15, alafu Alikiba msanii mkubwa ambaye anaimba live unampa dakika 5? Yeye akaona sio fair na amezalilishwa, akaona sio mbaya, akavunja mkataba na Trace, akasema mimi naondoka zangu, akachukua mandinga yake kama unavyoyaona hapo, akaamua kuyeya kurudi hotelini alipokuwa ameandaa hoteli ya kulala. Kumekuwa kuna gumzo sana, Alikiba ameonekana na dharau, watu wameongea mengi sana kuhusiana na Alikiba kususia tuzo za Trace ambao watu wengi walimisi sana show. Watu wengi walikuwa wanamsubiria King apande jukwani pale aweze kuonesha ufundi wake. Lakini mashabiki mmoja akasema kwamba sasa kuna mtu anaitwa Hashimu Mkunda. Hashimu Mkunda anasema yani King Kiba angeperform ningeacha kumshabikia, maana hizi tuzo hazikuwa na mvuto hata kidogo. Umeme ulikuwa unakatika katika, saundi mbovu, yani kiufupi kulikuwa na poor preparation, disorganized. Nadhani miaka inayokuja watajifunza namna ya kumwandaa King. Kumwandaa tena. Kama Alikiba angepanda kwenye jukwaa la Trace angemdharau sana, kwa sababu panaonekana Trace hawakujiandaa vizuri, sound ilikuwa ni mbovu, umeme ulikuwa unakatika katika, disorganized, yani vitu vilikuwa shagala bagala. Kwa sababu anasema hata hivyo Trace wao muda wa kuanza ilikuwa ni saa 1 mpaka saa 6, lakini cha ajabu Trace amekuja kuanza show saa 3 mpaka saa 8, wakawa nje ya muda.
Show ilichelewa kuanza, tuzo zilichelewa kuanza, walipanga kuanza saa 1 wamalize saa 6 ili kuwahi mkondo wa maji usije. Issue iko hivi. Alikiba alienda hadi pale, muda ulipofika, ulivyokaribia kufika, Alikiba aliambiwa na watu wa Trace kwamba tunakuomba usiperform live band, perform kawaida, kwa sababu unachotaka kukifanya tumeona kwenye rehearsal yako kitakupotezea muda, kwa sababu hata Fally Ipupa, kama mlichunguza, hata Fally Ipupa tulimzimia mic, Fally hakumaliza. Alivyoambiwa hivyo Ali alisema, akakataa, mimi siwezi kuperform bila vyombo, kwa sababu alitaka kuweka ile makidigidigi, yani mama hivyo, na madensa kina Angel Nyigu walikuwa washajiandaa kabisa kwenda kuperform na vitu kama hivyo.
Haya basi, haya ndio yaliyotufikia katika wiki hii na ndio yaliyojiri katika tuzo za Trace Music Awards. Mpaka sasa hivi tunaongea tuzo hizo zinagaiwa kwa njia ya mtandao, na mimi nitafuatilia nijue nani kapata, kama ninavyokuleteaga hapa hapa habari zote ambazo zina trend. Mimi nitakuletea nani kapata nini, kipengele gani nitakuletea hapa hapa. Mimi naitwa Dr. Almasi, nyuma ya kamera Juma Musa Ngwea. Kama umepitwa na habari zetu, fuatilia habari hapa ya walimu wasio na ajira neto, ndo wanao trend katika mitandao ya kijamii. Lakini hapa hapa katika channel yetu ya JPTV habari za hakika, vile vile tulikuchambulia na kukuletea kidogo udambu udambu wa story inayoendelea na inayo trend. Iko part 1 na part 2, usikose. Ni hapa hapa katika channel yako ya JPTV habari za uhakika. Lakini usisahau bonyeza kibutton chekundu hapo cha subscribe, alafu nenda kwenye kikengele, bonyeza kengele pale. Hiyo itakupa notification ya habari zetu kila tunapo upload video zetu kila siku hapa katika channel yetu ya JPTV. Lakini kama ukiipenda like, ukiona unahitaji kumshirikisha mwenzako share na marafiki. Lakini ukiona kuna chochote kinakukereketa comment hapo chini, na sisi tutakusikiliza na tutafanyia kazi ushauri wako, maana sisi ni wasikivu. Asanteni sana. Mimi naitwa Director Almasi na hii hapa ni JPTV habari za uhakika. Shout out to my man Juma Ngwea.
nyuma ya kamera.